Nilikuwa namwambia katibu wangu wa BASATA, haiwezekani tu mwanamuziki anatoka huko anatungia nyimbo ya tozo sijui nini na mkaa mnamwachia achia tu. Fanyeni utaratibu, fanyeni. Uhuru ukizidi sana utatugawanya. Uhuru ukizidi sana utatugawanya, na hasa kwenye kujenga nchi. Tunapoamua kujenga nchi, kila Mtanzania ana jukumu la kujifunga kibwebwe, tukaenda kujenga nchi. Leo hii mimi namshangaa kama Mtanzania atakuwa mtu wa ajabu kabisa, eti tunaenda kujenga shule vijijini, alafu unaambiwa kwa hisani au kwa mkopo. Tumshukuru mkopo. Toka tunapata uhuru tunashukuru tu, tunashukuru, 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 tunashukuru mpaka lini? Sasa inafika wakati tunaenda kujenga shule kwa tozo letu, kwa jasho letu, na tunatakiwa tujivunie hicho kitu. Niwaombe wazee wetu wa dini, niwaombe wasanii, niwaombe waandishi wa habari, wabunge, tuelimishe kuhusu tozo nchini kwetu. Ina faida na itatupeleka mbali sana, itatupeleka mbali sana sana sana. Lakini kikubwa, miradi hii inayoenda kujengwa kwa ajili ya tozo zetu, anataka tufike mahala tuzindue barabara ama tuzindue hospitali ama tuzindue kiwanda kwa tozo na jasho la Watanzania. Tunataka tutoke kwenye ile kwa hisani ya Marekani, kwa hisani ya Canada, kwa hisani wamechangia. Sasa hivi tunataka kwenda kwa hisani ya wavuja jasho wa Tanzania wenyewe. Lakini tozo hii duniani kote ipo, hata mbinguni ilikuwepo. Tozo ipo, tozo ina faida yake kwenye taifa letu. Tusidumbukize vitu vya msingi katika taifa hili tukawekeza na siasa ya sanaa. Tunawekeza tu siasa ya uongo uongo, lakini tunajua kabisa faida ya tozo. Watanzania wote kwa ujumla tunatakiwa kujivunia na hizi tozo. Na kama tozo ina problem kidogo kama tozo ina problem kidogo, inasawazishwa tu kuwekwa sawa, lakini sio kutolewa moja kwa moja. Haiwezekani. Mataifa makubwa, ukienda China pale, ukienda Singapore, ukienda Malaysia, tozo zipo. Tozo zipo. Na itafika mahala tutakuwa hatuna haja tena ya kuomba mikopo mikubwa mikubwa. Kwa sababu tunaomba mikopo kwa ajili gani? Kwa sababu ya kutatua au kuendeleza viwanda ama mabarabara ama mahospitali, maprojekti makubwa. Ndio naambiwa bwana, tumekopa bilioni mia ngapi, tumekopa bilioni. Lakini tukikubaliana kwenye hizi tozo, tunaenda kuepuka umaskini wa kukopa. Linakuwa ni jasho langu la mimi na wewe. Na tukifanya vizuri hizi tozo, tutatengeneza uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Uzalendo hali, kwa sababu kila mmoja ataumia akiona mtu anatumia aidha ardhi ya Tanzania, aidha matumizi mabaya ya fedha. Ataumia kwa sababu ana tozo yake. Ataumia, atakasirika kuona tunatumia vibaya mali zetu au ardhi yetu au viwanda vyetu. Mtanzania mwenyewe atakuwa na jukumu la kuumia. Lakini ndugu zangu, tulipofika si ni watu wa ajabu sana.
Tozo hatujafika sasa kwenye mipango miji, watu wakaanza, wengine mpaka wanapeleka, tunapeleka mahakamani, tozo hatukubali. Na wanaolalamika wakina mama wachai, wanaolalamika wanaume. Sasa mimi najiuliza, wanaume wameisha kiasi hiki? Wanaume wanalalamika tozo, alafu nyepesi tu, ukiweka unakatwa, ukitoa unakatwa, ukituma unakatwa. Mbona sehemu zingine mnakubali kukatwa, huku kuna nini? Sehemu zingine zote tunakubali kukatwa, huku kuna nini? Nyepesi tu, ukiweka unakatwa kidogo, ukitoa unakatwa kidogo, ukituma unakatwa kidogo. Nyepesi. Watu wanataka kufanya ujanja ujanja kupitia huko kutafuta umaarufu. Hatuwezi kufika. Nchi yetu hii itajengwa na Watanzania wenyewe. Serikali ya Samia inataka kumshirikisha mwananchi wa chini, wa juu na wa juu zaidi katika kuleta au kuongeza au kusababisha maendeleo katika taifa letu. Inataka ifanye hivyo. Nikawatolea mfano, nikasema hivi, tunapokwenda na tulipotoka, sasa hivi mwananchi wa chini anashirikishwa kwenye kujenga nchi yake. Lipi tatizo? Likiwekwa tozo la bia, mbona watu hawapigi kelele? Nitajie mtu mmoja aliyepiga kelele tozo la bia. Tunaingia pale Mlimani City, si unaingia pale unakata ile, unaenda unalipia. Ile ni tozo brother, ni tozo ile. Tunalipa Kigamboni pale kuvuka lile daraja, ni tozo. Na mataifa makubwa endelevu yamefanya hivyo, yamefanya hivyo. Unajikuta wanatengeneza mabarabara makubwa yale, Wanapotengeneza yale mabarabara makubwa yale, wanawakopa wananchi wao. Wananchi wao sasa wale kwenye kupita wanalipia. Leo nilikuwa na mtu mmoja ananihadisia, ananiambia kuingia New York. Yaani watu wengi wanaoenda Ulaya, lakini Marekani, kufika New York ni kazi sana kwa sababu kuna tozo nyingi. Na ndio maana New York ni mji mwingine kabisa, kwa sababu wameujenga kivingine, una tozo nyingi sana. Hakuna mtu anaenda town bila kulipa nini? Tozo. Sisi leo Tanzania ya leo tunataka kwenda kwenye maendeleo. Vinatokea vijikundi vya watu vinataka kuturudisha nyuma. Lakini kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya nchi yetu, tozo inaweza ikawa kubwa sana, lakini wakubwa wanapokaa wanasema tunaweza tukaisummarize, ikawa kila mwananchi akawa na nafasi ya kufanyaje, kukatwa kidogo, ukituma ukatwa, kila mtu akafaidika. Lakini kwa maslahi ya taifa letu la leo la Tanzania, tozo ndio mwokozi wetu. Tozo ndio mwokozi wetu kabisa. Na watu waliokosa sera, watu waliokosa sera kwenye taifa hili, na watu ambao sio wazalendo kwenye taifa hili, na watu wanaotutakia mabaya kwa sababu ni madalali wa mikopo mikubwa kwenye taifa hili, wataikataa tozo, wataipinga tozo. Wengine tumeshaanza kuwaona wanaenda mpaka mahakamani, wataipinga tozo kwa sababu wao ndio waandika mikataba feki. Jana nilikuwa namwambia katibu wangu wa BASATA, haiwezekani tu mwanamuziki anatoka huko anatungia nyimbo ya tozo sijui nini na mkaa mnamwachia achia tu. Fanyeni utaratibu, fanyeni. Uhuru ukizidi sana utatugawanya. Uhuru ukizidi sana utatugawanya, na hasa kwenye kujenga nchi. Tunapoamua kujenga nchi, kila Mtanzania ana jukumu la kujifunga kibwebwe, tukaenda kujenga nchi. Leo hii mimi namshangaa kama Mtanzania atakuwa mtu wa ajabu kabisa. Eti Tunaenda kujenga shule vijijini, alafu unaambiwa kwa hisani au kwa mkopo, tumshukuru mkopo. Toka tunapata huru tunashukuru tu, tunashukuru tu, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru mpaka lini? Sasa inafika wakati tunaenda kujenga shule kwa tozo letu, kwa jasho letu, na tunatakiwa tujivunie hicho kitu. Niwaombe wazee wetu wa dini, niwaombe wasanii,
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
niwaombe waandishi wa habari, wabunge,
HBTV, HBTV.
tuelimishe kuhusu tozo nchini kwetu. Ina faida na itatupeleka mbali sana.